Haleluya, haleluya. Muulize mwenzako unapitia yapi? Muulize. Au muuliza kwa sauti iliyojaa polio. Tena mwangalie usoni. Anasemaje? Anafurahia? Ha? Kama hajafurahia mwambie leo ni siku yako. Haleluya. Leo ni siku. Unapitia yapi? Kuna mambo mengi huwa tunayapitia sisi wanadamu, na kwa namna moja au nyingine huwa yanatuvunja moyo, yanatukatisha tamaa kabisa ya kuendelea. Tunayapitia katika ofisi zetu, tunayapitia katika huduma zetu, katika ndoa zetu, katika biashara zetu, na kwa namna moja au nyingine huwa yanaharibu kabisa amani katika mioyo yetu. Inafika mahali hata watu nasema, yuko wapi Mungu tuliyemtegemea? Yuko wapi Mungu ambaye tumeelezwa habari zake ana uwezo wa kutushindia haya? Inapoonekana Mungu amechelewa kufanya mambo makubwa, labda muda wake haujafika, saa yake haijafika, nani anayeweza kujua kwamba wakati huu sasa ni wakati wa Bwana? Nani anayeweza kujua kwamba majira haya sasa ni majira ya Bwana katika maisha yangu? Tunaposhindwa kutambua majira ya Bwana kwenye maisha yetu, ndipo adui anapotesa zaidi. Ninakuuliza tena saa hii, unapitia yapi? Yoyote unayoyapitia, nataka ujue leo yanakwenda kufika mwisho. Yaliyokunyima amani na utulivu, yaliyokunyima usingizi, yaliyokunyima furaha ndani yako, yametesa moyo wako, nataka nikwambie leo yanafika mwisho. Maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Usiipoteze imani yako. Tena maandiko yanasema wala msiutupe ujasiri wenu ambao ndani yake una thawabu iliyokuu. Ujasiri ni imani. Tafsiri nyingine ya imani, imani ni ujasiri usiotikisika. Kwa hiyo imani ni ujasiri. Maandiko yanaposema wala msiutupe ujasiri wenu, maana wala msitupe imani yenu, ambamo ndani ya hiyo imani mna zawadi iliyokuu. Zawadi ndio thawabu. Ambamo ndani ya imani mna thawabu iliyokuu. Leo iko zawadi yako kutoka kwa Bwana. Nasema leo iko zawadi yako kutoka kwa Bwana. Ema ya baraka, leo iko zawadi yako kutoka kwa Bwana. Nasema ema ya baraka, iko zawadi kutoka kwa Bwana leo. Nasema iko zawadi kutoka kwa Bwana leo pale juu gorofani. Nisikie amen yako ya kishindo ya mtu aliyechangamka. Hapa chini nasema tena iko zawadi leo kwa ajili yako kutoka kwa Bwana. Kusanyiko zima nanyi na nje, iko zawadi leo kutoka kwa Bwana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3, ujumbe wetu unasema kila jambo lina wakati wake. Sema na mimi, kila jambo lina wakati wake. Huo ndio ujumbe wetu siku ya leo. Kila jambo lina wakati wake. Sema kwa sauti, kila jambo lina wakati wake. Kwa nguvu tena. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 9. Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, Wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Nimeona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutabika ndani yake. Bwana atusaidie sana. Kwa kila jambo kuna wakati chini ya jua. Kuna wakati wa kucheka na wakati wa huzuni. Kuna wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Nasema kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe. Mifano hii ambayo Suleimani anaiweka hapa kwenye kitabu cha Mhubiri akiongozwa na Roho wa Mungu, anaonyesha namna ambavyo yako majira ambayo mwanadamu anaweza akayapitia, na majira yale haimaanishi kwamba hayapo katika mpango wa Mungu. Hapana, yapo katika mpango wa Mungu na Mungu anajua majira ambayo mwanadamu anayapitia. La kufahamu, mwanadamu anatakiwa afahamu kwamba kwa majira yoyote anayoyapitia Mungu anayafahamu. Mungu anajua nyakati zote, nyakati za huzuni na nyakati za furaha. Ndio kusema hapo ulipo, hicho ambacho wewe kinakusumbua, Mungu anajua namna ya kukitoa. Anajua namna ya kukiondoa katikati yako. Sema amen. Anasema kuna wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Kuna wakati mtu anachukia na kuna wakati mtu anapenda. La msingi ujue niko kwenye majira gani, na majira niliyo nayo mbele za Mungu, Mungu anayatazama vipi? Anayaonaje majira haya? Anayachukuliaje haya majira? Kuna wakati wa kuachwa na wakati wa kukaribishwa tena. Sema amen. Nasema na kuna wakati wa kuachwa na wakati wa kukaribishwa tena. Nyakati hizi sasa zimewasumbua watu wengi, na wengi hawajui majira au nyakati walizo nazo. Kuna mtu mmoja Bwana ameniambia leo niseme naye, na naomba Mungu anisaidie niseme na wewe unielewe. Watu mmeingia katika vipindi vya kutokusaidika na Bwana kwa sababu ya kutokujua majira yenu ya kujiliwa kwenu na Mungu. Kipindi ambacho ulikuwa unajiliwa na Mungu, wewe ulikuwa fahamu zako zinawatazama wanadamu zaidi. Kuna watu leo tuko hapa, lakini katika mioyo yetu tumewabeba watu. Tumebeba watu ambao walituumiza. Waume zetu waliotuumiza, wake zetu waliotuumiza, rafiki zetu waliotuumiza, wafanyakazi wenzetu waliotuumiza. Na imefika mahali tumeshindwa kuwaachilia. Mungu alipotutembelea anataka tusaidie, akakuta sisi fahamu zetu, akili zetu, mioyo yetu imewashikilia wale watu. Imewashikilia wale watu. Anapotaka kutuponya anakuta hamna mpenyo hata wa toba au wa kusema nimewaachilia, nimewasamehe hao walioniumiza. Sikiliza, haijalishi ni nani aliyekuumiza, Mungu anataka kuhudumia siku ya leo. Haijalishi ni wangapi waliokuacha. Mnafahamu namna ambavyo wengine wapenzi wenu walivyowakimbia. Wapenzi marafiki, wapenzi wa ajiri wenu, wapenzi watumishi wenzenu, wapenzi wachungaji wenu, maaskofu wenu.
Walivyowatamkia mnafahamu, walivyowafukuza, walivyowaacha, wakati mwingine mnaelewa. Watu ambao hamkuwategemea, wachumba, walivyowaacha mnafahamu. Na imefika mahali ukawaza Mungu yuko wapi? Labda ulipomwona Suguye kwa mara ya kwanza kwenye TV pap na kusikia habari zake, ukasema najisikia kama na kuendelea, hebu nikamwona huyu mtumishi wa Bwana. Hujakuja kuniona, nimekuja kumuona Mungu, lazima atakuhudumia. Nasema lazima atakuhudumia. Sikiliza, hata kama ni ndani ya kanisa moja au taasisi moja, kampuni moja, idara moja, wizara moja ya serikali, akatokea mtu mmoja akakwambia ufai, ondoka, akakufukuza kazi. Na mwingine labda akasema huyu sitafanya naye kazi, ninamwacha kwa sababu simtaki, sitaki afanye kazi na mimi, akaongea maneno mabaya dhidi yako. Na kwambia usiogope, neno moja tu, Bwana yuko upande wako. Nasema Bwana yuko upande wako. Bwana yuko upande wako. Mzaburi mmoja akasema, ni nani katikati yangu ambaye ameniinulia kisigino chake? Je, si jirani yangu? Si ndugu yangu wa karibu? Si ninayefanya naye kazi? Si ninayeburu naye pamoja? Sio ninayekula naye pamoja? Huyu ndiye ameniinulia kisigino, huyu ndiye anayenisema vibaya, huyu ndiye ananiwazia mabaya. Nani wa kumwangalia? Ni Bwana peke yake. Sema amina. Nasema ni Bwana peke yake. Sema amina. Sema amen. Usipate shida kuhangaika na mtu ambaye hataki kuambatana na wewe. Usipate shida kukaa na mtu ambaye hataki kushikamana na wewe. Unafanya kazi kwa bidii lakini yeye hakutaki. Anasema naondoka, sifanyi kazi na wewe. Naondoka, wewe utakuwa mchumba wangu. Naondoka, sitakuoa wewe. Mwambie nenda. Mwambie nenda, kwa sababu lazima uwe na msimamo, ujue huyo Bwana akukuandalia wewe. Kama angekuwa wa kwako angekaa, kama angekuwa kwako angekutia moyo, angekuwa kwako angekufariji, angekuwa wa kwako asingekuacha kirahisi rahisi. Sema amen, amen. Rasa ya kabahanda. Na maandiko yanasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, sikiliza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 19, mtume wa Bwana Yohana akiwa kwenye kanisa la kwanza. Unajua kanisa la kwanza lilikuwa na nguvu kubwa sana ya Mungu. Kanisa la kwanza lilikuwa na shuhuda kubwa kemkem. Kanisa la kwanza lilikuwa na miujiza mingi ya kutisha. Lakini wakatokea watu mule mule ndani ya kanisa la kwanza, wakawa kinyume na mafundisho, wakawa kinyume na nguvu ya Mungu, wakawa kinyume na mitume. Alafu wakasema sisi tunaondoka, hatuwezi kukaa na ninyi. Nakupa tu mfano wa watu hawa. Yohana mtume akasema walikuwa wetu, twende. Walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Makofi yako yamejaa pole, hujanielewa, nitakuelewesha vizuri. Walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Sio kila unayekula naye ni wa kwako. Sio kila unayefanya naye kazi mko pamoja kazini kwa nia moja. Sio kila uliyemwajiri, kama wewe ni bosi au mkurugenzi wa kampuni husika, huyo mtu anafaa kwa ajili ya hiyo kazi. Sio kila unayehudumu naye kwenye kanisa huyo ni wa kwako. Kama wewe ni mchungaji, sio wa kwako. Lazima ujue aliye wa kwako atakaa kwako, atakaa na wewe, na akikaa na wewe hawezi kukuacha. Sema amen. Na ikifika wakati akasema najisikia kuondoka, naomba nikuage, na wengine huwa hawaagi, wanaondoka kimya kimya. Usihangaike moyoni mwako, usipate shida kwenye roho yako. Sema walikuwa katikati yetu lakini hawakuwa wa kwetu, hawakuwa wa kwetu, na waliondoka ili wapate kufunuliwa ya kwamba hawakuwa wa kwetu.
Oh, uwe hai. Uwe hai. Imekuwaje mchumba wangu jamani, tulivyopendana? Nilifanya kosa kwani kuzaa naye mtoto mmoja? Nilifanya naye kosa kuzaa naye watoto wawili. Imekuwaje ameniacha? Hakuwa. Alikuwa katikati yako, ukawa naye, lakini wakati wa kuthibitishwa na Mungu, wakati wa kufunuliwa mawazo yake, wakati wa kufunuliwa fahamu zake, na ili adhihirishwe kama ni yeye au siye. Oh, haleluya. Akarudi mwenyewe akaondoka. Kuna watu mnahangaika kwenye taasisi za fedha au taasisi ambazo hata kama sio za fedha. Wengine mpo mnahangaika kwenye ofisi zenu mbalimbali, mnaajiri watu mkawapa nafasi ya uhasibu. Siku anasema, bosi, nataka niache kazi. Ah, kwa nini? Mshahara haukutoshi? Ah, nataka najisikia tu kuacha kazi kwa kweli. Ah, yani nataka nipumzike kidogo. Na kuongeza mshahara. Nikuongeze kiasi gani kwenye mshahara wako? Niweke asilimia ngapi? Ah, mimi najisikia tu nitoke kwanza. Ngoja nikatafakari kwanza afu nitakupa majibu. Anakuaga anaondoka, anafika nyumbani siku ya kwanza ya kuja kazini haja kazini, siku ya pili atokee ofisini, unaanza kuwaza, oh Mungu wangu, mbona nilimpa siri zote za ofisi? Mbona nilimpa mbinu za ofisi zote? Mikakati yote ya masoko mbona nilimpa yeye? Mbona nilimwonyesha kila kitu, akaunti za benki, nikamuuliza jinsi kulipa wafanyakazi. Inakuwa kuwaje anaondoka ghafla hivi? Imetokea nini? Mbona ni mfanyakazi mzuri sana? Alikuwa katikati yako lakini hakuwa wa kwako. Jibu jepesi, mwambie nenda kwa amani. Mpe mkono wa shirika. Usimkumbatie nyuki, akigeuka atakuuma, utapata vidonda. Mwache nyuki aondoke, mfukuze ikiwezekana hata kwa moshi. Mwambie safari njema. Sema amen. Sema amen. Mshike mkono mwenzako, mwambie nabii leo anakukomaza. Kama watu wa kanisa la kwanza, mtumishi wa Bwana Yohana anasema walikuwa wa katikati yetu lakini hawakuwa wa kwetu. Anasema wametoka kwetu. Wametoka kwenye kanisa kama hili lenye nguvu ya Mungu, tuseme kama WRM leo hapa. Watu wanavyotapika tapika nyembe na nini, mpaka mtume aseme hivi, ujue hao kweli hawakuwa. Ha. Kwa mtu wa kawaida hawezi kutamani kukosa kuingia WRM. Kwa mtu wa kawaida hawezi kutamani kukosa maombezi ya WRM. Kwa mtu wa kawaida anayemjua Mungu hawezi kusema kitu kibaya juu ya siku ya WRM. Akiwa tofauti ujue huyo sio wa Rasoka bahande jekapalahato. Sema amen. Sema amen. Usiogope vitisho vya mtu yeyote mbele yako. Kuna wakati utahitaji kukaa peke yako. Lazima ujue wakati ukaa peke yako ni wakati wa fursa nzuri mbele za Bwana wa kutafakari mambo yako. Sema amina. Kama umeweka tumaini kwa mwanadamu ni kosa kubwa sana. Mwambie mwenzio, kama umeweka tumaini kwa mwanadamu umefanya kosa kubwa sana. Mwambie tena, kama umeweka hatima yako kwa mwanadamu umekosea sana. Geuka leo. Lazima waondoke, na wanaondoka ili wakupe nafasi ya wewe kwenda kwenye utukufu mkubwa zaidi. Hujanielewa sawa sawa. Wanakuacha ili wakupe nafasi kuutimiza mwaka 2018 kwamba ni mwaka wa utukufu juu ya maisha yako. Hawawezi kukaa na utukufu ulionao. Hawawezi kukaa na utukufu ulionao. Hawawezi kukaa na baraka ulizonazo.
Kuna baraka nyingine zinapokuja, wengine hawawezi kuzivumilia, hawawezi kuambatana nazo, hawawezi kushikamana nazo, inawalazimu watoke, wawe wanataka hawataki, kwa lazima, kwa kupenda, lazima watoke. Usimlazimishe. Hiyo ni fursa Mungu anakupa. Nitakuwaje? Nitakuwa na maisha gani? Mbona tumeingia naye mikataba mingi? Mbona tumekubaliana mambo mengi? Itakuwaje? Mbona tumeahidiana mambo mengi? Mbona tuna mipango mingi tumeipanga? Come on. Maandiko yanasema mwanadamu hupanga, Mungu huthibitisha. Anayepanga ni mwanadamu. Ni wajibu wako kupanga mipango yako. Mikakati yako ya jinsi ya kufanikiwa ni kazi yako wewe. Kuplan mambo yako ni kazi yako wewe. Lakini anayethibitisha mipango yako, strategy zako za maisha ni Mungu, sio mwanadamu. Tumepanga mwaka 2018 mwezi wa 10 ndo tunaoana. Tumepanga ikifika Disemba tunaenda kuishi Ulaya. Tunakwenda kujenga nyumba yetu na kuhamia. Tumepanga. Sasa mbona ananikimbia ghafla? Najisikia kunywa sumu. Come on. Acha mawazo ya kijinga. Acha kunywa sumu wewe. Usinywe sumu. Fungua jicho la tatu. Angalia fursa iliyoko mbele yako. Huyo mtu hawezi kukaa na wewe. Alikuwa katikati yako, lakini hakuwa wa kwako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen tena. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa kwetu, wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Sema amina. Hatima yako haijafungamana na mwanadamu yoyote. Hujanielewa vizuri. Maisha yako ya baraka na mafanikio mbele ya maisha yako kesho, nazungumzia kesho yako, hatima yako, kesho yako nzuri, haijafungamana na mwanadamu yoyote. Hauna gundi, iwe ni ya fenesi, hauna gundi iwe ni ya kuzibia pancha tairi ya basikeli au ya gari. Hauna gundi ya kumshikamanisha mtu ukasema huyu sitamwacha. Unasikia sawa sawa? Kama hauna gundi ya kujichomoa, mwambie safari njema. Kwa nini uwaze ufe kabla ya wakati wako? Lazima ujue kila jambo lina wakati wake chini ya. Nabii anafundisha nini hapa? Anakuambia usimng'ang'anie mtu. Usimng'ang'anie, usimweke mtu moyoni anayekutamkia mambo ya ajabu ajabu. Eti siku hizi unaenda kwa Suguye, wewe umeshakuwa Freemason, umelaaniwa. Sikuwa wa kwenu. Sikuwa wa kwenu. Mtakaponiona na afya njema, nimejenga nyumba zangu na maisha ya dhambi sina, na mbinguni naenda, ndio mtajua ya kwamba sikuwa wa kwenu. Nilikuwa katikati yenu lakini sikuwa. Uwe hai. Nipe muda kidogo tu, utaona na watajua kwamba wewe sio wa kwao. Haleluya. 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 Usimng'ang'anie mtu kwa sababu hakuna kilichokugandamanisha naye. Maandiko yanasema Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Akiwa na nguvu ni miaka 80. Miaka aliyopewa kuishi ni miaka 70. Una miaka mingapi mpaka sasa? Mzaburi mmoja anasema, Bwana tupe hekima tujue kuhesabu siku zetu na tuishi kwa hofu mbele zako. Una miaka mingapi sasa hivi? Muulize mwenzako, una miaka mingapi sasa hivi? Aya, mwambie chukua 80, sio 70, nakutabiria juu. Chukua 80, toa miaka ulionayo. Kama una 50, chukua 80, toa 50. Inabaki mingapi? Bado hiyo 30 uishi. Ameniacha. Ameniacha. Akuwa wa kwako, relax. Relax, amekuacha, tafuta muda, nenda bichi. Kapumzike, mwimbie Bwana bichi. Pat, nenda hotelini, kalale siku 3 4. Kula unachotaka kula. Alafu unatoka unasema haleluya, maisha yanaendelea. Haleluya. Ameniacha, imebaki miaka 30 ya kuishi. Ameniacha, sijui itakuwaje. Yaani jamani, haya maisha nasikia kufa kufa kufa. Umechagua mwenyewe. Akuwa wa kwako. Mwambie mwenzako akuwa wa kwako. Yaani mfanyakazi wangu yule hodari, yule mfanyakazi wangu jamani, wamemuiba. Mama mmoja amemchukua, amemrubuni na nini? Yaani wanangu walikuwa wamemzoea, kamlea mtoto wa kwanza, wa pili na wa tatu. Sijui kachukua. Jamani, watu wabaya. Nitafight mpaka arudi. Akuwa wa kwako, mwache aende. Nenda. Mama, mimi naona muda wangu wa kazi umeisha. Nataka na mimi niende sijui nikaanze maisha peke. Nenda. Go. Go. It's your time. Kila jambo lina wakati wake chini ya go. Usiyumbe. Maandiko yanasema wala msiutupe ujasiri wenu. Imani pia ni kuamini juu ya kuagwa. Uwe tayari kuagwa. Kwa heri, kwa heri. Just give him or give her the farewell. Go wherever you want to go. I bless you in the name of Jesus. Bye bye. Ikiwezekana tafuta na I'm giving you the flower of farewell. I'm giving you the flower of farewell. Nakupa ua kukuaga. Bye bye. Hallelujah. Hata kama ni mpo katika love. Ua langu hili. Safari njema. Huwezi kukaa ndani na mtu kila siku anakuambia nitakuua. Nitakuua mwanamke, mimi nitakuua. Kuna siku wewe nitakuua. Ngoja tu. Wewe mimi nakuvizia tu. Ngoja mambo yangu yakae hapa. Zikisha kaa hapa utanielewa sawa sawa. Na unasema jamani mume wangu, mimi nakupenda. Usinifanyie hivyo mwenzio. Mimi mtoto wa mwenzio. Mimi ukinifanyia hivyo mimi nitaenda wapi? Wewe subiri. Anakuambia wewe subiri. Wewe subiri, dawa yako inachemka. Jamani mume wangu, usinifanyie hivyo. Afu mwenyewe unaenda na unafiki. Mume wangu. Wait, badala ya kupokelewa, oh, Lily you love me, unanipenda kweli, njoo. Toka kinyago. Umepigwa na teke. Unaingia chumbani. Bwana umesema mateso ya mwenye haki ni mengi, na Bwana umponya nayo wote. Wewe hesabu umri wako.
Chukua 80, toa umri wako ulionao. Kila jambo lina wakati wake chini ya jua. Ninakwambia kama prophet wa Mungu, una wakati sasa hivi wa kutengeneza destiny yako nzuri, na destiny yako haijafungamana na mtu mwingine yoyote. Kama umeolewa, mume anakwambia sitaki ufanye kazi, come on. Mwambie mimi sio mama wa nyumbani, na usiniite mama wa nyumbani kwa sababu hakunaga mama wa polini. Kwa hiyo nielewe, mimi ni mfanyakazi, natakiwa kuwa na ofisi zangu na kampuni yangu. Mimi ni mkurugenzi mkubwa, nina akili timamu. Mimi nimekuwa ukae nyumbani ulee familia, wewe ni mama wa nyumbani. Nionyeshe mama wa porini yuko wapi? Lazima upewe nafasi ufanye kazi, maana una vitu vya upekee Mungu ameweka ndani yako. Sema amen. Kwani kuumbwa mzuri ndio kosa? Ngoja niwapige kidogo wanaume. Kuumbwa mwanamke mzuri ndio kosa? Eti una mguu kama chupa ya soda. Ya nani sisi hatuna eh. Ana mguu kama chupa ya soda. Alafu ukivaa sketi anaanza. Sasa mguu wako unamuonyesha nani? Hebu vaa nguo ndefu. Unamwambia wewe ni wa kwangu au upo katikati yangu tu? Ukivaa nguo mwenyewe imekutengeneza hapa vizuri na huku ukafanya hivi, tayari anasema. Ukatembea tu hivi vizuri kidogo ukawa unaenda hivi. Alafu wakatokea watu watatu wakakutupia macho wakaangalia hivi. Washakutazama sasa, unajisikia vizuri, washakuangalia sasa. Alafu unashangaa, wameniangalia kina nani mme wangu? Kina nani wameniangalia? Wewe mwenyewe ushawajua. Na kama mpo kwenye gari ndio kabisa hamzungumzi, ushawaona mwenyewe. Mwanamke anaongea huku huku hapo, wewe mwenyewe ushawaona. Niambie ni kina nani, wewe ushawaona. Si nilikwambia hizo nguo usivae, lakini nimekelele. Kosa liko wapi? Mimi kuzaliwa mzuri? Kosa liko wapi? Mimi kunipata wewe? Liko wapi kosa? Maana hamna vazi ninalovaa linanichukia. Kila vazi ninalovaa linaniambia shikamoo. Uwe hai. Makosa yangu yako wapi mme wangu? Wewe upo katikati yangu au? Haleluya. Sikia nikwambie kitu kimoja. Ukiona mtu anaondoka kwako, lazima ujue kuna mtu mzuri kaandaliwa kwa ajili yako. Unanielewa sawa sawa? Ukiona ofisi moja inakuacha, ujue kuna ofisi nyingine nzuri imeandaliwa kwa ajili yako. Ukiona cheo kimoja kinaondolewa kwako, ujue kuna vyeo vingine vizuri vimeandaliwa kwa ajili yako. Come on, sema amen. Mpenzi mtazamaji wa WMTV, ukiona mtu anakuacha, yuko mzuri kaandaliwa kwa ajili yako. Ukiona ofisi moja inakufukuza, inakuachisha kazi, ujue kuna ofisi bora Mungu kaiandaa kwa ajili yako. Hakuna jambo linaweza kukutokea kwa bahati mbaya kwenye maisha yako. Biblia inasema kila jambo ina wakati wake chini ya jua. Kuna wakati wa kucheka na wakati wa huzuni. Kuna wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Unayoyapitia Mungu anayajua. Kuna mambo mema mazuri Bwana amekuandalia mbele yako pamoja na watu hawa. Sema amen kwa jina la Yesu.